Sawa, iko sawa.
Utatumsomea. Ngoja atakukimbia. Kama hujazoea kufungua. Chapter. Kaa hapo basi nikujaribie nione.
Tunashukuru waimbaji kwa wimbo mzuri ya kwamba kutazama msalaba wa Kristo, kutazama Kalvari.
Unaingia?
Maana watu wametazamia wazazi wao, watu wametazamia viongozi wa taifa, watu wametazamia biashara ambao wanafanya, watoto wametazamia wazazi wao, wazazi wamegeuka kutazamia watoto wao. Lakini mwimbaji anasema yeye anatazamia Kalvari, anatazamia Kalvari. Tunashukuru. Sasa ni wakati wa unabii. Ningependa ili ya kwamba niweze kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Ningemkaribisha kwa fungu. Msomaji,
Naam.
nipe Kumbukumbu la Torati 6:6.
Torati 6:6.
Ndiyo, ili ya kwamba tuangalie tangu siku tulikuja hapa mpaka siku ya leo, tumefunza mengi, tumeimba, na haya maneno nayaweka wapi? Msomaji sema.
Kumbukumbu la Torati 6:6.
Ndiyo.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Na anasema ya kwamba maneno haya ambayo leo hii tumekuamurisha
yatakuwa katika moyo wako,
uyaweke moyoni mwako.
mwako.
Angalia, mwanafunzi anaenda shuleni anasoma, lakini kenye amesoma haweki katika bongo lake. Mtihani ikikuja anaanguka. Mtu anachukua pesa yake anasahau penye anaweka, wakati anahitaji anaanza kutafuta. Je, na wewe unastahili uweke wapi haya maneno ya unabii? Yaweke moyoni mwako. Karibu mnenaji.
Basi ni wakati mwingine mwema ambapo nawakaribisha katika nafasi ya unabii. Ni kipindi yetu ya mwisho kabisa katika maeneo haya siku ya leo. Huwa tunakuwa na vipindi tofauti tofauti, vipindi vya wokovu, na huwa tunamalizia na unabii. Kwanza, kwa majina yangu naitwa Fred Kiringai na wasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Pia mimi sijambo. Jioni ya leo nawakaribisha ili tusikie neno la Mungu, kwa sababu kila kitu iko na maana. Hakuna kitu ambayo iko na maana. Sisi ambao unatuona hapa, siku nyingine utatafuta utatukosa. Mhubiri anasema kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Hiyo ni Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Na fundisho ambalo linatushikilia kama Wakristo katika nyakati zetu za mwisho, tunapokaribia kufungwa kwa mlango wa rehema, ili tuweze tujue tuko wapi na tunaelekea wapi, ni lazima turudi kwa unabii. Na ndiposa ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Petro wa pili wa kwanza 1:19, hebu tusomee hiyo andiko. Inasema kwamba sisi tuna neno la unabii. Kwa hivyo kanisa lote lazima liweze kufunza watu unabii, na unabii ndio inatuwezesha tuangalie majira ambayo tuko mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili. Soma kwa upesi
Petro wa pili 1:19.
1:19. Ndio
Nasi tuna lile neno la unabii
maandiko inasema nasi tuna ile neno la unabii, ati neno la unabii liko imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
Kwa hivyo neno la unabii tunastahili kuangalia kama taa ambayo inaong'aa
mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka.
mahali penye giza, mwafanya vyema, ati mpaka kutakapofanya nini?
Pambazuka.
Kwa hivyo wale wote ambao wataona asubuhi njema ambao Yesu atakuja kuchukua kanisa, ni lazima warudi kwa unabii wa Biblia. Na picha ambayo unaona hapa ambayo tumechora ni picha ambayo inaguzia vitabu viwili kwa Biblia, vitabu ya maana sana ambao ni manabii waliweza kunena katika nyakati ambao tunaishi. Juzi mlikuwa mnaona Mungu alisimamisha kila kitu, Alisimamisha mpaka ndege kwenda juu, akasimamisha kazi, biashara zikasimama, mpaka hata wanyama karibu wasimame. Lakini wanyama hawakuweza kusimama kwa sababu hawakuvaa barakoa na hawakuwa na keep distance, lakini wanadamu. Lakini watu hawakurudi kwa unabii waweze kuelewa nini inaendelea katika dunia. Na niposa tunapoona picha hizi, Mungu alikuwa anaongea na manabii wake katika maandiko matakatifu, na aliongea kwa manabii kwa sehemu mbili. Alikuwa anatumia ndoto na pia anatumia mifano. Kitabu cha Hosea 12 mstari wa 7. Ati Mungu alikuwa anaongea kwa manabii akitumia mifano. Kwa hivyo hizi ni mifano. Hizi ni picha ambayo imechorwa ambayo iko katika Biblia. Mungu anafunulia manabii mifano. Picha ya kwanza ambayo unaona hapa ni farasi ambao ni mweupe. Ukirudi picha ya pili, farasi ambao ni nyekundu. Watu wengi wajui, tangu waingie kanisa hawajaifunzwa mambo kama haya. Haya, farasi mwingine hapa ni mweusi, nilikuwa nimekuzia. Alafu farasi ya kijivujivu. Ufikia pale sasa kuna madhabahu ya watu ambao waliouawa. Pale chini hizi ni mihuri saba, historia ya kanisa tangu Yesu akue mpaka atakaporudi mara ya pili. Imezungumziwa hapo kwa Ufunuo 6. Soma hiyo andiko inasemaje? Ati Mungu ameongea kwa manabii kupitia kwa mifano. Soma inasemaje?
Hosea 12 mstari wa 10.
Ndio.
Tena nimenena na hao manabii,
Ati Mungu alikuwa anaongea kwa manabii.
nami nimeongeza maono,
Ati Mungu ameongea akaongeza kwa maono,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
kwa utumishi wa manabii. Kwa hivyo Mungu katika utumishi wa manabii ametumia mifano. Ndio unasikia Danieli alipokuwa amelala usiku, kukakuja ndoto, akaona wanyama wanne wakitoka ndani ya bahari, wanyama tofauti tofauti. Unaona, wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama dogo, wa tatu alikuwa ni chui lakini ako na vichwa vinne na ako na mapawa, wa nne ni mnyama wa kutisha. Picha ambayo unaona hii ni Nebukadneza aliweza kuota akiwa katika kinanda, ikapotea. Akaita waganga, akaita wachawi, wakashindwa kumwelezea. Na iko na maana na historia yake. Ukirudi hapa sasa, kuna mwanamke na hawa wanawake wawili ndio walikuwa wanaongelea. Ufunuo 12 na Ufunuo 17 inaelezea wanawake wawili. Jana tulikuwa tumeona wale ambao walikuwa wanafuata unabii, tuliona huyu mwanamke wa Ufunuo 12 na tukaambia kwamba mwanamke huyu wa Ufunuo 12 alikuwa amekanyanga mwezi. Ndio hii mwezi amekanyanga hapa. Na maandiko imesema ya kwamba alikuwa amevikwa jua, akavikwa jua, na alikuwa na utungu, alikuwa tayari kuzaa, alikuwa na mimba na alikuwa na taji 12. Ikaonekana nyoka alikuwa anataka kuja kuangamiza mtoto ambaye angezaliwa. Na tuliweza kuelezewa katika unabii, mwanamke anaashiria kanisa. Iko shahidi mara tatu. Shahidi ya kwanza ni kitabu cha Efeso 5 mstari wake wa 25 na 32. Shahidi wa pili ni kitabu cha Wakorintho wa pili 12 11 mstari wa pili. Shahidi wa tatu ni Yeremia 6 mstari wa pili. Inasemaje? Mwanamke ni kanisa. Hawezi kataa, kwa sababu hawa ni mashahidi wawili wamesema. Kwa hivyo anasema ya kwamba mwanamke ni kanisa. Nikaelezea mwanamke huyu kwa nini mwanamke amefananishwa na kanisa. Ndio tunaambia ya kwamba wanawake wanastahili kumwakilisha Kristo wakiwa duniani, ndio wamewakilishwa na kanisa. Ukisoma hiyo Waefeso inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama vile nayo Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo kuna Kristo ako na kanisa ambayo imefananishwa na kanisa lake, ndio imefananishwa na mwanamke. Ndio tunaambia wanawake wajipambe vizuri. Biblia imefundisha mapambo ya Ukristo, hatutaelezea leo, hatuna nafasi, lakini tutaelezea tunapoendelea katika siku hizi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu ni kanisa la Mungu na ndio iliweza kuonekana. Tukaona jana mwezi inasimamia agano la kale, jua inawakilisha agano jipya, nyota 12 inawakilisha mitume 12. Kanisa ilikuwa inaongojea kuzaliwa kwa Kristo zaidi ya miaka 4000. Kanisa ilikuwa inaongojea kuzaliwa kwa Kristo. Hii ni ufalme wa Kirumi. Mfalme huyu nyekundu alikuwa na dhambi nyingi. Hii ndio ilikuwa inataka kuangamiza Yesu alipokuwa anataka kuzaliwa. Sasa turudi hapa sasa. Sasa tunaenda jangwani. Sasa sikia sasa. Hapa ndio kuna mambo sasa.
Sasa tunapoingia katika kitabu cha Ufunuo 17, hapa ndipo sasa kuna mambo, na hii ndio itakuja. Hii system ndio imeshika dunia. Hii system ndio imeingia kila mahali. Hawa ndio wanatawalisha elimu, hawa ndio kila kitu ambayo inaendelea. Hii system tutajifunza ni system gani? Ni kanisa, lakini acha tusome kwanza, kwa sababu wengi wanasema hii mambo iko wapi? Hii mambo iko kwa Biblia na imeweza kuelezewa vizuri. Sasa rudi kitabu cha Ufunuo 17 mstari wako wa 3, inasema Yohana alipelekwa jangwani akaonyeshwa mambo makubwa, na alipoenda jangwani, jangwani hakuna kenye inamea. Kwa hivyo usitarajie hii kanisa ikuwe na Roho Mtakatifu, hakuna. Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake wa 3, inasema namna gani?
Ufunuo 17:3.
Ndiyo, anzia 3 inasemaje?
Akanichukua katika roho
Sasa Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani.
hata jangwani, nikaona mwanamke
Angalia ndugu yangu, akaona mwanamke.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Huyu mwanamke alikuwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Kwanza alikuwa amejaa majina ya makoforo.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ukiangalia vizuri picha hii, ako na vichwa 7. Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Huyu mwanamke sasa, kwanza mpaka nguo yake imeweza kuelezewa, nguo ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani
amepambwa na kito na kingo za dhahabu na lulu.
na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Naona hakuwa anatembea peke yake, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
kilichojaa na machukizo na machafu ya usharati wake.
Na katika kipaji cha uso wake
Sasa katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo hapo tunaona mambo mawili ambayo mnastahili tuweze kuelewa. Jambo la kwanza, ameanza kuona mnyama, mwanamke amekalia mnyama, na ndio huyu. Jambo la pili ambalo tunastahili kuelewa, lazima tuweze kufafanuliwa na manabii, kwa sababu hatuwezi kutafsiri unabii kwa mawazo yetu wenyewe. Tumeona mwanamke ni kanisa na mnyama ni nini? Ngoja tufungue hiyo Ufunuo Danieli 7:17. Sasa tusikie nayo mnyama anasimamia nini kwa unabii. Soma
Danieli 7:17.
Danieli 7:17.
Neno la Mungu linasema, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ndiyo. Sasa wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
ni wafalme wanne.
Kwa hivyo mnyama kwa unabii inawakilisha ufalme. Kwa hivyo hii ni ufalme na huu ni kanisa. Kwa hivyo ni mambo mawili, yaani ni kanisa imeshikana na serikali. Kanisa ikitaka kupeleka mafundisho yake labda katika nchi ya Somalia inatumia ufalme huu. Na hii ufalme ni gani? Ufalme huu ndio hii bado, kwa sababu kuna falme nne ambao zimetawala dunia. Kuna ufalme wa kwanza ambao ni wa Babeli, kuna Wamedi na Wajemi, Wayunani. Ufalme wa mwisho ni hawa Warumi. Kwa hivyo hii ni Roman, hawa ni Warumi wakatengeneza kanisa. Unajua kanisa gani hii? Mnyama huyo alikuwa na majina ya makoforo. Kwa koforo ni mwanadamu kuchukua title ya Mungu ama kujifanya yeye ni Mungu. Kwa wajibu wa Biblia, kitabu cha Yohana 10 mstari wa 31 inasema kukufuru ni mwanadamu kuchukua nafasi ya Mungu. Jambo la pili, tunapoelekea mbio mbio, mwanamke huyu alikuwa na rangi ya zambarau na rangi nyekundu, lakini kuna rangi yenye ambaye hana. Wakati wa zamani wale ambao walikuwa na hudumu katika nyumba ya Mungu, kuna rangi ambao walikuwa wanatumia, rangi tatu ambayo haipatikani hapa. Rangi ya kwanza ni ya zambarau, rangi ya pili ni nyekundu, rangi ya tatu ni samawi. Lakini hapa hakuna rangi ya samawi. Tunajua ni kwa nini rangi ya samawi. Hebu sikia hizo marangi. Kitabu cha Kutoka 39 mstari wa kwanza. Kuhani aliyekuwa na udomo alikuwa na nguo ya rangi tatu. Soma yasemaje?
Kutoka 39.
Walikuwa na nguo zao, walikuwa wameweka rangi tatu. Lakini huyu mwanamke Kanisa hili wako na sambarau na nyekundu. Soma, mimi sitaingia hiyo, lakini nikipata nafasi nitaingia. Soma inasemaje?
39 mstari wa kwanza. Na zile nyuzi za rangi ya samawi
Na zile nyuzi kulikuwa na rangi ya samawi, hiyo ni blue,
na nyuzi ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na sambarau. Kwa hivyo hapa kuna sambarau na kuna nyekundu, lakini hakuna samawi, blue hakuna hapa. Hii rangi ilikuwa na maana. Rangi ya blue ilikuwa inaashiria amri za Mungu, na ndio hakuna hapa. Hapa huwezi pata amri za Mungu, huwezi funza amri za Mungu hapa. Sambarau ni ya kifalme, nyekundu ilikuwa inaashiria dhambi. Soma katika maandiko, sina nafasi ya kuweza kutambua. Sasa tuelezee. Sasa mwanamke huyo anaitwa mama wa makahaba. Jambo la kwanza, amezini na wafalme wote wa dunia. Hakuna mfalme ambaye anachaguliwa asiyezini na mwanamke. Wafalme wote duniani. Ndio unasikia kwamba huwa anaendaga huko. Ukitaka kuchaguliwa kwanza unaenda kupata ushauri hapa. Unashauriwa. Kuna mashauri sasa inaendelea ambayo inaitwa climate change, ambayo lazima wafalme wote watii hiyo sheria ya climate change. Lazima waende huko waseme mambo ya climate change, tutakubaliana. Mkisema mtavaa mask tutavaa, mkisema mtadungwa sindano tutadungwa, mkisema mtawekwa microchip tutafanya. System hii akisema nyinyi wote mnastahili kuwa na huduma namba, mnakuwa system hii imeshikiliwa na hii. Sasa sikiza, mwanamke huyu, ufalme huu nimesema na Kirumi. Mwanamke, kanisa inapoacha mafundisho ya Yesu, Yesu ndiyo mume wetu, inaitwa kahaba. Ni kama mke akiwacha mumewe na kuolewa na mwingine anazini. Kanisa hili iliwacha mafundisho ya Yesu, kitu ya kwanza. Hebu soma kitabu cha Isaia 54:5 inasema sisi tumeoleka na Kristo, lakini huyo mke tunapotoka kwa Kristo na kushika mafundisho nyingine tunaambiwa sisi ni kahaba. Unasikia mwanamke huyo anaitwa mama wa makahaba. Soma inasemaje? Inasemaje? Tumie maneno.
kwa sababu muumba wako
Kwa sababu muumba wako.
ni mume wako.
Kwa hivyo sisi tumeolewa na Kristo, ndio mume wetu. Tunapotoka kwa Kristo na kushika mafundisho ambayo haiko kwa Biblia, tunaambiwa tumefanya uzinifu ama ukahaba. Ndio unasikia mwanamke huyu, kanisa hili linaitwa kahaba, na huyu kahaba anaitwa mama wa makahaba kwa sababu ako na watoto wake ambao wameshikilia mafundisho yake, na mafundisho yake iko kwa hii kikombe. Hii kikombe sio uji iko, usifikirie ni uji iko. Hii mafundisho ni mafundisho ambayo inalewesha watu. Hata hii kulewa ambao watu wanakunywa busara na kangara. Kulewa ambao tunaambiwa hapa ni ya mafundisho, na mafundisho haya ndio naelezea moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tunaona kanisa hili lilitoka kwa Kristo, na unaposoma Ezekieli 16 mstari wake 33 inasema kama mama alivyo ndivyo alivyo mtoto wake. Like mother like daughter. Hivyo ndio Biblia inasema ukisoma kitabu cha Ezekieli. Kwa hivyo kutoka kwa mafundisho ya Kristo tunaitwa tumefanya ukahaba. Ni ukahaba gani kanisa hili lilifanya? Kitu ya kwanza nisikize ndugu yangu, na unisikize kwa makini. Tunapotolewa kwa kanisa ni kutolewa kwa mafundisho ya Yesu Kristo. Kanisa yoyote ambayo inatoa watu kwa Kristo, ambayo inaleta mafundisho ambayo haiko Biblia. Dunia ya leo tumegawanyika kwa sababu ya mafundisho, na wengine hata sio mafundisho, wengine ni kidini na wengine mambo tofauti tofauti. Lakini Yesu hatakuja duniani kuchukua watu ambao wako na imani tofauti tofauti. Yesu anaporudi duniani anakuja kuchukua watu wenye imani moja, Bwana mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Leo ningependa tuweze kuangalia mambo ya ubatizo na andika haya. Sasa ubatizo, kwanza hata nikuelezea kanisa hili gani. Na sijui kuna catechism hapo. Hapo kuna catechism. Ama imeenda? Okay, sawa, haina shida. Kwa hivyo kanisa hili tutajua tu kwa mafundisho. Kanisa hili ambayo ilitoa watu kwa Kristo, hawa ni Roman Empire. Na system hii ni system ya Roman Catholic. Hey. Na kwa nini tunasema hivyo? Sasa sikiza, usiende. Nitakufundisha na kuelezea hii mambo mpaka ushike na uone kama mimi naekelea. Utajua ni mafundisho gani watu walitolewa kwa Kristo. Kwa mfano, tuchukue ubatizo. Ubatizo siku ya leo tumegawanyika sana. Kuna wengine Ambao wanabatiza kwa moto wa Korino. Hata kuna mzee mmoja hapa amekuja, rafiki yangu sana, huwa wanabatiza kwa moto, na atatuambia alitoa wapi. Na mara nyingi tunaambiaga anapokuja mbele za Mungu atoe kofia. Na hii sio kofia, hii sio kilemba, hii ni kofia. Lakini atakuja tu, ni rafiki yangu, hatukosani na yeye. Mara nyingi anapokuja hapa tunasambia hii kitu haifai, ili kwa inafanywa na makuhani na wanafaa kwa kanisa na wanaacha kwa kanisa, sumbue watu. Kwa hivyo hapa tunaingia kwa ubatizo. Sasa ubatizo wa kweli ni gani? Kwa sababu saa hizi dunia imegawanyika kwa mambo ya ubatizo, na hili imegawa watu. Na hebu tuanze Waefeso 5:4 mstari wa 5 nasemaje? Waefeso 5:4 kuna mambo ambayo tunaambiwa. Soma nasemaje? Waefeso 4:5. Hebu sikiza sasa ndugu yangu. Kwa sababu hii system ndio imeelewesha dunia na ndio imeshika dunia yote. Elimu ni yao, madaktari ni yao, majesusi ni wao. Kazi wanafanya kubadilisha dunia. Na kitaka kuja Kenya inakuja ni serikali na ni kanisa. Juzi tuliona katika nchi ya Kenya imefikia mahali kanisa inashikana na serikali. Hiyo ni upotofu. Kanisa ilikuwa peke yake na kufundisha mambo ya Mungu. Lakini kanisa ya leo unakuta pesa inaibiwa kwa serikali inapewa kanisani. Wachungaji hawezi kusema. Na hii ndio system, hii ni state na hii ni kanisa. Hakuna wakati walishikana. Kanisa ilikuwa independent na mambo yake tofauti. Lakini makanisa ya siku ya leo ni kama kwa serikali. Wanachaguana kama kwa serikali na wanashikana kwa mambo ya ambayo inahusu dini, lakini washikani kwa mambo ya imani. Na hii ndio itamalizikia kutesa watu wa Mungu. Somo inasemaje?
Waefeso 4:5.
4:5.
Bwana mmoja,
Ati tunaambiwa Bwana mmoja, imani moja, Kwa hivyo sisi tunastahili kuwa Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
imani moja, ubatizo moja.
Afadhali mtu acheze na kazi yako, acheze na mambo yako yote, lakini asicheze na mambo ya imani. Ndio nasikia Paulo anasema nimeilinda imani. Imani sio kitu ya kuchezewa, lakini watu wakati huu wanachezea. Na ndio nasikia mitume waliambiwa walinde imani. Hebu soma kitabu cha Yuda 1 mstari wake wa 3. Anaambia ya kwamba waweze kulinda imani. Imani sio kitu ya kuchezewa venye watu wanafikiria. Soma nasemaje?
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii
kuandikia habari ya wokovu
kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote,
ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu
naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye ya kwamba
kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani mliokabidhiwa.
Kwa hivyo tunaambia ya kwamba tunastahili kushindania imani, sio majina ya makanisa. Majina ya makanisa haitaokoa. Hakuna kanisa itaokoa watu. Kitu ambayo itakuokoa uwe na imani ambayo iliachiwa mitume. Na ndio tunaambia kwamba tunastahili kushindania. Kwa mfano nikasema ubatizo. Leo kuna watu wanapatizwa kwa kusalimiwa. Hata kuna pasta juzi hapa Nairobi aliambia washiriki kuna ubatizo mkubwa sana, na sasa watu wakutana kwa chini ya miti, yeye akapanda juu ya miti na akaanza kuwakojolea. Ukiguswa na makojo yake umepatizwa. Au nafikiria mimi naongea uongo? Si ugugu uone. Kuna wachungaji saa hizi juzi anaingia kwa drum, anaingia mara tatu, alafu hiyo maji yenye ameogea ndio mnakunywa. Ukikunywa kikombe moja umepatizwa. Hiyo ni imani. Lakini haupati katika maandiko, ni imani ambayo iko ndani ya watu. Kuna watu ambao wametolewa meno. Waona meno wanaongea kama kibogoyo. Kwa sababu wametolewa meno ya chini, wanasema uvumilie mpaka mwisho unapotolewa meno, ati umepatizwa. Sasa tukirudi kwa Biblia, Biblia nayo inafundisha nini? Kwa sababu ubatizo ndio njia moja ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hautaingia. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 4, anasema amini amini nakuambia, usipozaliwa mara ya pili kwa maji na neno, hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo katika mpango wa wokovu, hata katika hekalu, katika outer court, kulikuwa na maji ambayo ilikuwa inawekwa pale. Ukiingia pale unanoa mikono, unaosha mikono na miguu, ndio unaenda kuhudumu katika sehemu ya kwanza ya hekalu. Na unasikia katika maandiko matakatifu pia inafundisha kama hautapitia katika njia ambayo Yesu aliwacha, ukapitia katika njia nyingine utapotea.
Na hiyo ubatizo ndio shetani ameingilia pale kuharibu. Sasa ubatizo ni gani ambayo inafaa kwa Biblia? Na ndafunza kidogo. Ubatizo ilianzishwa na Yohana Mbatizaji, ndio alikuwa anapeleka watu Yordani. Na maana ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Yaani unaingia kwa maji mengi, sio maji kidogo. Hebu tusomee hiyo andiko, kitabu cha Yohana Mathayo 3 kwanza 13. Usikie, Yohana ndio alianzisha ubatizo, na hakuna ubatizo ambao ilikuwa ya kung'oa meno, ya kuruka bendera, ya kumwagiwa maji. Hao ndio walikuja na kumwagiwa maji. Hii ndio kwa kikombe. Ulipokuwa unaamini kama ni mtoto wanabatiza, anachora msalaba, wanasema umepatizwa. Na katika maandiko watoto wadogo huwa hawapatizwi, na kama ulipatizwa ukiwa mdogo, basi hao wenye walikupatiza wanastahili kufungwa maisha katika na serikali ya mbinguni, kwa sababu walifanya kosa la jinai. Na nasoma maandiko, wanastahili kufungwa maisha kwa sababu watoto huwa, nitakusomea kwa maandiko, huwa wanaekelewa mikono lakini hawapatizwi. Mwenye anastahili kupatizwa ni mtu mwenye anajua mema na mabaya, anayeamini na apatizwe. Lakini system hii ambayo ndio inatawala katika dunia, ambayo imeshika wa dunia yote, hii ndio ilikuja ikaharibu system ya Mungu, ikatoa watu kwa Kristo, lakini wako ndani ya kanisa. Hebu soma hiyo andiko unasemaje? 3 mstari wake wa 14.
3:14.
Ndio
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema.
kuanzia 13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akatoka Galilaya
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
mpaka Yordani kwa Yohana ili apatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu?
nao waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
Yesu akajibu akamwambiaje? Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo.
kuitimiza haki yote.
Malizia.
Basi akamkubalia.
Basi akakubali. Endelea.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, kwa hivyo Yesu alipanda kutoka.
mara akapanda kutoka majini. Majini.
Basi ubatizo wa kunyunyuza ilitoka wapi? Ubatizo wa kunyunyuzia watu maji ilitoka wapi? Nani mwanzilishi wake? Na hii system ndio ilikuja na ikaharibu ubatizo na wakaanza kunyunyuzia watu maji kwa kichwa. Kwa nini Yesu alienda Yordani? Kwa sababu maji ilikuwa tele, alizamishwa na akatoka, na hapo ndio alipokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maana ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo, ni kuzikwa. Wacha nikuongezea andiko Wakolosai 2:12. Usikie, ni kuzikwa pamoja na Kristo. Maana ya ubatizo, mtu anazikwa. Hakuna mtu mwenye anazikwa anaachwa kichwa, hiyo mtu hajazikwa. Ama ukute mtu amezikwa ameachwa mkono, hiyo mtu hajazikwa, mpaka atolewe azikwe vizuri. Somo inasemaje? Wakolosai 2:12.
Wakolosai 2:12.
2:12.
Neno la Mungu linasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Ndio, mkazikwa naye katika ubatizo,
na katika huo mkafufuliwa pamoja
na katika huo mkafufuliwa pamoja na Kwa hivyo katika ubatizo mtu anazikwa.
naye.
Kama uliruka bendera, walikufanyia makosa. Kama walikunyunyuzia maji, walikufanyia makosa. Kama walikutoa meno, haukuenda katika njia inayofaa. Kwa sababu kuna wengine wanaruka bendera. Hiyo ni makosa, hakuna kwa Biblia. Na kama kuna mchungaji yeyote ambaye anasema ati ubatizo unaweza kunyunyuzia maji, kiti ndio hiyo, akuja akae. Na kama kuna mchungaji yeyote anasema watoto wanastahili kubatizwa, akae hapo. Watoto kwanza hawapatizwi. Na kama walikubatiza ukiwa mdogo, uliingia mkononi mbaya. Yesu anasema bado nafasi iko ya kwenda in the right direction. Hebu soma katika andiko la Mathayo 19:13. 19:13 inasema watoto wadogo wanaekelewa mikono hawapatizwi. Kwa hivyo kama kanisa lako ama dhehebu yako inakupatiza ama inapatiza watoto wameondolewa na Kristo.
Mama yao ndio huyu. Huyu mama ako na wasichana wake kwa mafundisho. Unasikia maandiko inasema ati siku za mwisho wanawake 7 watashika mume mmoja. Wasema tukule chakula yetu lakini tuitanishwe na wewe. Na ndio sasa hii, huyu ndio system ambayo imeharibu dunia. Na hii system ina control dunia. Na hii system ndio itakuja kufanya wengi wapotee, wasitolewe kwa Kristo. Unaweza kuwa unaenda kanisa lakini ulitolewa kwa Kristo. Ukitolewa kwa Kristo umezini. Soma nasemaje?
Mathayo 19:13.
Ndio.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu akaletewa watoto wadogo Kwa hivyo Yesu alipoletewa, aliletewa watoto wadogo akaweka nini?
ili aweke mikono yake juu yao. Mikono juu yao.
Kwa hivyo watoto wadogo wanawekwa mikono juu yao, lakini hakuna ubatizo kwa watoto wadogo. Mtu mwenye anastahili kubatizwa, ukirudi kitabu cha Marko 15:16 inasema aaminie na abatizwe. Mtoto mdogo hajui chochote, ataamini nini? Ndio unaona watu wako ndani ya kanisa lakini waliondolewa kwa mafundisho ya system hii. Hii ndio system ambayo tunaambiwa kwamba ilete mafundisho yake katika ulimwengu na ikaingiza katika ulimwengu na ikagawa watu. Hii huyu mnyama, na akitaka kuingia Afrika anatumia hii serikali. Hii ni serikali yake ya kutembea. Anatembea na gari yake, atembei na pikipiki, atembei na baiskeli, atembei na ndege. Ndege yake ni hii mnyama, ni ufalme huu wa Kirumi. Na hii ufalme wa Kirumi ndio imefanya, ukiona ni nyekundu, wamefanya dhambi nyingi sana. Ufalme huu ndio ilianza kuangamiza watoto wote wa miaka 2, ni ufalme wa Kirumi. Hawa ndio waliua mitume wote huu. Baada ya kuua mitume wakaanza kuleta mafundisho yao. Yaani walikuja watu wa kanisa lakini hawajaongoka, yaani hawajabadilishwa, hawajabadilika. Walikuja na utamaduni yao na wakaingisha ndani ya hii system. Na nakuja kuelezea siri ya hii system na kuelezea jinsi wanafanya kazi na jinsi wamepenya katika ulimwengu wa leo. Ni serikali lakini ni kanisa ndio imeingisha. Na sasa tunaona ya kwamba walikuja wakabadilisha ubatizo. Saa hii watu hawajui ubatizo, na ubatizo iko na maana sana. Ukisoma kwa agizo ya Yesu Mathayo 28:19, Yesu anaambia enendeni ulimwengu wote mkihubiri, mkiwafanya wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba la Mwana. Maana ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Na kama wewe ulinyunyiziwa maji haukubatizwa, bado wewe uko mbali na Kristo. Na jambo lingine ambalo tunaona, ubatizo ni maji mengi, sio maji madogo, ndio iliweza kuangishwa. Hebu soma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3. Usikia umezikwa kwa maji, sio maji kidogo, unaguswa kwa uso, unaambiwa umebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umebatizwa. Makosa. Hata kuna kanisa inaitwa Friend, inakusalimia katika jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu mara tatu, inakwambia ndugu, tumekupatia jina, unaitwa fulani na umebatizwa. System hii ambayo imeharibu. Hebu soma inasemaje? Ubatizo, naongelea ubatizo na imeingia usiku. Naona mzee wangu anataka anainua mikono kidogo pale, lakini sijui leo utakuja kesho kwa maswali. Soma kwanza andiko 6:3.
Warumi 6:8.
Ndio. 6:3.
6:3.
Ndio.
Hamfahamu ya kuwa sisi zote
Amfahamu ya kuwa sisi wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu ati tulibatizwa katika Kwa hivyo sisi wote ambao tulibatizwa ndani ya Kristo tulibatizwa katika Asante.
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, mauti yake. mauti yake.
Kwa hiyo nafasi, kabla sijaomba, wacha nimpatia ndugu yangu nimsalimie, labda kuna swali. Unaheshimu sana, patia huyo aweze kutusalimu na asio na ile mambo mengi kama ya kanisa, sawa? Sawa, ongea.
Basi Nasalimu mkutano kwa jumla.
swali yako.
Hamujambo?
Hatujambo.
Katika jina la Yesu, hamujambo?
Hatujambo.
Basi nina swali kwa huyu mwalimu mwenzangu.
Ndio.
Swali inakuja hivi.
Ndio.
Umesoma Wakolosai 1, Wakolosai 2:12 ambayo inasema kubatizwa, ubatizo
12 ndio
ni kufa na Yesu
Ni kufa na Yesu muli, ndio.
na kufufuka na Yesu. Sasa nauliza swali hili.
Ndio.
Kitabu ya Wakolosai ni Paulo anazungumza na kanisa la Wakolosai. Ni kweli?
Ndio. Ni kweli.
Basi Paulo huyu anayesema kubatizwa ni kuzikwa na Yesu, ni kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Huyu mtume Paulo hakubatizwa kwa maji mengi, na huyu mtume Paulo anafundisha ubatizo ambaye ni tofauti na hii ambaye Wakolosai anawaambia. Sikiza tu, ngoja nimalize swali.
Turudie maandiko. Ndio.
Soma Matendo ya Mitume 19.
Mwalimu wa kusoma.
Soma.
Matendo ya Mitume 19 tusomewe.
Paulo anatuambia ubatizo ni jina la Yesu.
Soma tusikie.
Matendo ya Mitume 19.
Ndio.
Ukasema Mathayo 28 ambayo ulisoma, hatutarudia kwa sababu ya saa. Mathayo 28, Yesu mwenyewe anafundisha kanisa lake. Anawaambia enendeni ulimwengu mwote, muhubiri Injili, mfanye mataifa yote wawe wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa ubatizo ni moja ambaye huyu jamaa alikuwa akisema ni ubatizo wa Yesu Kristo na ni jina lake. Soma Matendo ya Mitume 19 hiyo,
Mstari wa ngapi?
anzia kwenyewe mpaka 6 ama
19:1.
Ndio.
anzia 5.
Anzia moja ndio mzuri.
Anzia 1 ndio mzuri.
Ndio tuweze kuelewa.
Aende
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
wachie hapo. Mumesikia kabisa Paulo alizungumza na wale watu walibatizwa na Yohana kwa maji, hawana Roho Mtakatifu. Akawaambia Paulo akawaambia Yohana aliwabatiza na hakuwacha tu. Aliwabatiza na kuambia muamini ajaye nyuma yangu, yaani Yesu. Walipoamini wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wakapata kibali.
Swali yako ni gani mzee?
Haya, tulia kidogo. Sasa swali yangu ni je, Paulo huyu anatuambia ubatizo ni kuzikwa na Yesu, nini ni kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Na hapa Matendo ya Mitume 19 Paulo mwenyewe anatuambia ubatizo ni jina la Yesu, na akaelimisha wanafunzi wa Yohana na akawabatiza kwa jina la Yesu.
Sasa ubatizo maana yake nini mzee?
Ubatizo maana yake Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, Yesu mwenyewe atuambie. Kwa sababu Paulo amesema ni jina la Yesu.
Maana ya ubatizo tunakuuliza.
Maana ya ubatizo, wewe umesikia? Maana ya ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili,
Vipi?
vile Nikodemo aliambiwa. Sasa muda ni mfupi, ukitaka tunaendelea.
Sasa nilikuwa nasema
Tulia kidogo, soma kwanza
Matendo ya Mitume 1 mstari
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4.
wa 4.
Yesu anafafanua maana ya ubatizo mbili, ya Yohana na yake.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio? Ndio. Ni gani hiyo? Alibatiza. Tulia kidogo. Yesu mwenyewe anafafanua, alafu hao jamaa wanasema na watu wengine kwamba hawaelewi maana ya ubatizo mbili ama tatu.
sasa wacha nikujibu.
Ngoja kidogo, unanijibu.
Ni dakika swali masaa.
Nieleze hao jamaa watosheke alafu wajibu. Nipe nafasi tu kidogo.
Nipe tu nafasi kidogo. Huyu jamaa alisema anataka mtu wa kufafanua. Yesu akafafanua maana ya ubatizo ngapi?
Nasema swali yako.
Mbili. Tafadhali. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Yesu mwenyewe anafafanua hapa. Anasemaje? Yohana alibatiza watu kwa maji, bali nyinyi mitume mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ubatizo wa Yesu mwenyewe akiwa hapa anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Lakini mitume watubatizaje? Kwa jina lake Yesu ni ubatizo.
Asante, asante. Hebu kaa chini kidogo.
Basi kwa hivyo swali langu lisikia, nataka ujibu.
Heshima tu. Nataka nikujibu.
Haya, utanijibu kwamba Paulo anasema ni kukufa na Yesu na kufufuka na Yesu.
Kaa chini. Sasa kaa chini. Kaa chini kwanza. Nasema heshima. Nimekupatia. Okay, sasa sikiza.
Anajichanganya.
Sasa sikiza.
Sawa.
Asante kwa nafasi yako.
Kwa hivyo hiyo sio yetu.
Sasa okay, sasa hebu nisomee. Nisomee kitabu cha Mathayo 11:29. Asante. Ni vizuri nimekupatia nafasi uweze kujielewa, lakini tuko nayo wiki hii, si ndio? Usiende, sawa? Na ukuwe mvumilivu. Lakini kesho usikuje na hiyo kitambaa, sawa? Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 29. Sema nasemaje?
Mathayo 11:29.
29. Barikiwa. Ingaje giza imeingia lakini itakuwa tu ni sawa. Acha nisijibu hiyo swali.
Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, mimi ni mpole. Kwa hivyo Yesu anasema jitieni nira yangu, tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu,
Kwa hivyo ili tuweze kujua ubatizo ni lazima tujifunze kwa nani?
kwa Yesu.
Na Yesu alibatizwa kwa jina peke yake. Sasa turudi kwa kitabu cha Mathayo. Mathayo 3 mstari wake wa 15 kwa sababu ya nafasi. Nitakuja kesho. Sasa nasemaje? Ndio.
Mathayo 3:15.
Ndio 13. Anza 13.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
Yesu akajibu akawaambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia.
Yohana akakubali. Endelea. Ala, umefika mwisho kwa nini?
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
ati Yesu akapanda kutoka.
Majini,
Kwa hivyo lazima katika ubatizo kuna nini?
maji.
Kwa hivyo ubatizo ni maana yake ni kuzamisha. Ndio Yesu anasema, Yesu kwanza tunapofuata njia yake, yeye alienda kwa maji na baada ya kutoka ndio Roho ikakuja juu yake. Sasa wacha nikumalizia andiko. Soma kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 4. Nasema namna gani? Ni kujifunza. Na ni vizuri kuuliza swali.
Yohana 3 mstari wa 4.
Mstari wake wa 4. Haya, soma 3.
3.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu soma 5 kwa sababu ya nafasi.
Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji,
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, ati mtu asipozaliwa kwa nini?
kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Na nini nyingine? Na Roho. Kwa hivyo ndio unaona makanisa yote unapoamini unapatizwa kuna maji. Na unaona system hii ambayo ulikuwa unafunza, hawa wananyunyuzia maji. Huyu mzee ndio wako kwa roho. Hawa hata hawajui mambo ya maji. Ukiamini unasemaga ni roho. Na kuna wengine moto wako tu kama hawa. Hawa wanakuwa kwa atakuja kujitetea. Na atatuambia kesho hawa wanapatiza kwa njia gani? Utasikia ni jina. Ukisema tu Yesu unapatizwa kwa jina. Lakini hawa system hii ya Kirumi wanapatiza kwa maji ambao ni maji mengi, si ya kunyunyuza, si maji ya kunyunyuzia. Kwa hivyo hii system ndio imeharibu. Lakini kwa sababu mnasemaje ndugu zangu? Sasa kesho tutakuja tutajifunza vizuri tu kwa sababu imeingia usiku. Nafurahi sana hawa ndugu zangu. Hai mzee tunajua naye. Kwa hivyo kesho tutapatia dakika 10 afundishe, tuje tuwaelezee vizuri sana. Na sasa itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tumeshukuru, wacha tuombe kwa sababu haikuwa mikutano ya siasa, ni mikutano ya Mungu, alafu kesho itakuwa ni sawa. Kwa hivyo wacha tuombe. Wacha tuombe alafu kesho tutakuja. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa ajili umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mikutano haya. Asante Baba kwa wema na baraka nyingi ambao umezidi kutufikishia.
Kama watumishi wako, neno lako limeweza kusikika katika maeneo haya, neno lako limechoma mioyo ya watu wengi. Tunaomba liweze kuwasaidia waweze kukaribia na kuweza kujua mapenzi yako. Mlango wa rehema unaenda kufungwa. Utusaidie tuseme ukweli, tusije tukaongeza, tusije tukapunguza, lakini tunene yaliyo katika maandiko yako matakatifu. Tunaomba kwa ajili ya wakaaji katika maeneo haya, tunaomba kwa ajili ya kazi zao, tuwaombea familia zao, biashara zao, tuwakumbuka ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya pikipiki, wale ambao wanafanya biashara ya kuuza duka, wale ambao wanafanya kwenye soko. Baba, uwabariki, uwalinde, na tutakapoonana siku ya kesho, tuendelee kujifunza maandiko yako matakatifu kwa upole na kwa unyenyekevu. Roho wako atupe nafasi, tutakushukuru na tutaliinua sana jina lako. Tumejikabidhi mbele zako tukiomba uongozi na ulinzi wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amina. Asanteni sana wakaaji wa Mitume. Kesho tukutane hapa saa 9. Kama uko na swali, kuja na Biblia na karatasi, itakuwa ni vizuri. Barikiweni sana, asanteni.